Allahu ala qulubihim, kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kapiga kwenye nyoyo zao makafiri hao, amepiga muhuri kwenye nyoyo zao, wa ala sam'ihi, na usikivu wao. Usikivu unaokusudiwa hapa si usikivu wa miziki, ni usikivu wa maneno ya Mwenyezi Mungu, ni usikivu wa maneno ya Mtume Muhammad sallama, kwamba hawayatii kwenye maana na akili wakayafanyia kazi. Yani hata akiasikia ni kwamba yanagonga tap tap, basi yapiga sikio hili, yagonga sikio hili, hayo hayakai kwenye moyo wao, hayakai kwenye usikivu wao, wala hayakai kwenye macho yao. Wakaona hichi Allah kaniambia nikifanya hivi kwa mtazamo huu nifanye jambo hili hapa. Hawaoni makafiri. Wanaoona ni Waislamu waumini. Muumini yoyote akitembea kwenye mtaa wowote ambao una tatizo, akiingia kwenye mtaa tu anasoma mtaa ule alio hapa pana tatizo na panahitaji kutatuliwa tatizo lake. Nani atatue? Ni Muislamu anayejielewa. Leo ukiona matatizo haya mpaka watu wanafika kuitana na mapolisi, kukaa na mapolisi, ni mwanajamii wenyewe ndio matatizo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatoa kanuni kwenye Qur'ani ambazo ni kanuni za mabadiliko ya kijamii. Hata waje kambi nzima za polisi hapo, kama wanajamii hawajaamua hapa kitu hapo. Kwa sababu kanuni ya Mwenyezi Mungu ya mabadiliko imo katika Qur'ani. Mabadiliko ya jamii yanabadilishwa na wanajamii wenyewe kupitia kitu gani? Qur'ani imetaja. Nini mbadilishe nafsi zenu? Mlionayo katika nafsi ndio yabadilike. Yaani kama umemwondoka Mwenyezi Mungu hayupo kwenye moyo, haraka mrejeshe Mwenyezi Mungu upate mabadiliko ya nini? Ya nafsi. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim, kana kwamba wamepigwa muhuri katika moyo wao, usikivu wao na katika uoni wao. Kisha watu wamezibwa, wamewekwa kitanga kabisa cha macho, hawaoni chochote cha haki, ama batili zote wanaziona na wanazifanyia kazi, lakini haki hawaifanyi kazi hata moja. Hawa ni makafiri. Walahum, na watapata wao hao makafiri hao waliogonga mihuri katika nyoyo zao na masikio yao na katika macho yao. Walahum, watapata wao au wana wao hao adhabun adhimu, adhabu iliyo kubwa. Na ikizungumzwa adhabu kubwa, inazungumzwa adhabu kubwa ya dunia na akhera, izungumzwa adhabu ya akhera peke yake. Wataanza kuonja joto hapa hapa duniani ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawana raha ya maisha ya dunia, na akhera ndio balaa zaidi watakapokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sifa ya makafiri. Twaingia sifa ya tatu ambayo Allah kaitaja sifa hii. Hii wanaitwa wanafiki. Lakini wanafiki wanapatikana upande gani? Na lazima tujue na wanafiki wanapatikana upande upi? Wanapatikana ukafirini au wanapatikana kwenye Uislamu? Wanafiki wanapatikana wapi? Wanafiki wanapatikana ndani ya Uislamu. Na ndio Mwenyezi Mungu akaeleza haya atakayoeleza hapa. Ameeleza haya ashaeleza hapa. Anazungumza kuwaambia wanadamu, baadhi ya wanadamu, sio wote. Wa minan nasi man yaqulu, wapo miongoni mwa watu, man yaqulu, wanaosema amanna billah, tumemwamini Allah. Yani ukisema nimemwamini Allah, halafu yale ya Allah sio uliokuwa nayo katika maisha, wewe jipalilie makaa mapema. Yani wewe ni kwamba umemdanganya Mwenyezi Mungu kumwambia mimi nakuamini, halafu unachokifanya hakihusiani na imani ya Mwenyezi Mungu. Na hilo tatizo la kijamii. Sasa sisi Waislamu wa Zanzibar tunasema tumemwamini Mwenyezi Mungu, lakini matendo ya kiimani hayapo. Na hayapo kwa sababu ukiangalia Qur'ani katika aya za mbele zilizokuja huko mbele za kuonesha wazi kwamba nyinyi mnasema, lakini mnachokisema sicho mnachokitenda. Si tunasema Uislamu, si ndio? Uislamu umeelezwa mfumo wake wa maisha, na wakaambiwa waumini, ya ayuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafatan, ingieni Katika hukumu zote za Kiislamu hamna kuchagua hukumu hapa. Leo mmechagua ndoa Waislamu, ndio mmechagua hukumu za Mwenyezi Mungu. Nyinyi mmekubali ndoa. Yaani ndoa mmeikubali, talaka mmeikubali, lakini hamjakubali kupiga bakora wazinifu, hamjakubali kukata mikono wazinzi, halafu mwajitia vidharura vya uongo. Mwajitia vidharura vya uongo ambavyo sio kweli, kwa Mwenyezi Mungu hakubali mnachokisema nyinyi. Kwa sababu waliokwenda juu wakafika mpaka wakablock Uislamu ni binadamu kama nyie. Wana miguu miwili, wana mikono miwili, wana macho mawili, wana midomo kama mlionao nyinyi, na tundu za pua kama mlionao nyinyi, na masikio mawili. Wao ilikuwaje waweze kukudhibiti nyinyi Waislamu mkashindwa kufanya Uislamu wenu kwa juu? Ni kwamba nyinyi hamja tayari na Mwenyezi Mungu, mnamdanganya. Mnayasoma maneno ya Mungu hali ya kuwa mnayasoma kwa kumdanganya Mwenyezi Mungu. Yeye anasema fanyeni hivi, nyinyi mnakwenda kinyume naye. Alafu mwajiwekea vidharura va uongo visivyo na tija kwenye jamii. Mwenyezi Mungu hakubali dharura isipokuwa dharura kaitengeneza yeye. Yaani dharura kujipangia wewe, Mwenyezi Mungu hataikubali isipokuwa dharura aliyoipanga mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tutatoa mfano. Wewe unaweza kusimama kwenye swala. Ukikaa kitako swala yako atakubali Mwenyezi Mungu? Wakati unaweza kusimama? Ataikubali? Wewe unaweza kufunga Ramadhani, lakini wewe hufungi, unatoa nini? Unatoa fidia. Mungu atakubali funga yako? Haina dharura ya msingi aliyoitangaza mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni dharura yako wewe, unajipangia kukimbia majukumu upande wa Mwenyezi Mungu. Unayakimbia majukumu, halafu ujitie vidharura useme mimi bwana silikuwa hivi nilikuwa hivi. Hapana. Mungu anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billah, wapo miongoni mwa watu wanaosema tunamwamini Allah, lakini Mwenyezi Mungu anasema hapana, yeye mnajidai tu maneno ya midomoni tu haya. Wama hum bimuminina, hawakufanya nini? Hakuwa wenye kuamini. Yaani unaposema namwamini Allah, maana yake unatakiwa yale ya Allah kwanza uyaelewe, pili uyafanyie kazi. Wewe utajulikana ni muumini wa kweli. Lakini kwa kumdanganya Mungu tu kusema mmekuamini, halafu unachotenda sicho ambacho kimo ndani ya imani yako, kwa Mwenyezi Mungu amkubaliani na atakutoa, atakuambia wazi wewe hujaamini. Usije ukajidai kwa Mungu asema labda ukijitangaza wewe na imani kwa Mungu atakubali tu. Mungu akubali imani hiyo. Mungu anakubali imani ambayo inakwenda kwenye utekelezaji. Na ndio akaweka katika imani lazima ifuatane na matendo mazuri. Halafu sasa unaamini uko mpirani. Wewe ni Manchester, wewe ni Liverpool, wewe ni Simba, wewe ni Yanga, unaamini. Unamwamini nani hapo? Wakati wewe una kazi za kijamii umepewa ndani ya maisha yako uzifanye kazi, umepewa kazi za ulimi ufanye kazi, umepewa kazi za macho, macho afanye kazi, umepewa kazi za usikivu, usikivu ufanye kazi, umepewa kazi za mazingatio uzingatie. Kazi za macho hatuzijui, kazi za masikio hatuzijui. Yaani tunakwenda alafu tunamwambia Mungu tumekuamini Mwenyezi Mungu. Tumemwamini katika yapi? Katika yapi tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Swala hii ambayo twaiswali sisi Waislamu, kama tutaichunguza vizuri kwa mujibu wa tamko la Mwenyezi Mungu, wallahi swala hii ni mtihani mkubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Ni mtihani mkubwa sana. Lakini watu wameridhishwa, wanajiona wako sawa sawa, wala watu hawakemewi wakwamba hamuko sawa sawa. Iweje wewe ni Muislamu unajitambua imani yako sahihi, halafu ukampezi wa upuuzi? Na Mungu anasema waumini wamefaulu, waliojiepusha na mambo ya nini? Ya upuuzi. Wewe uko kwenye upuuzi, halafu unasema wewe umekula hasara. Ndio wala hasara inakuondosha kabisa, nakwambia kabisa wewe mwanadamu katika hasara. Ila uamini na kufanya matendo nini? Mazuri. Kwa hiyo huku tukimwambia Mwenyezi Mungu tumekuamini, lazima tuingize imani zetu katika utekelezaji. Kwa minan nasi man yaqulu amanna billah, wapo miongoni mwa watu wanaosema tumemwamini Allah, wa bil yaumil akhiri, na kuiamini siku ya mwisho, wama hum, hawakuwa wao hao bimuminina, ni wenye kuamini. Sasa tujiulize, kwa nini hatukuamini? Mungu anasema hawakuamini hao, hawajaamini.
Na sisi tunaposema tunaiamini Qur'ani, ni lazima ifanyike juhudi ya Qur'ani kuwa maisha ya watu katika ulimwengu, kuanzia mitaa yetu, kuanzia majumba yetu, kuanzia maofisi yetu, kuanzia popote ulipo, lazima Qur'ani ndio sehemu ya kwanza ukumbuke maisha yako. Maisha yako ni Qur'ani. Hudali nasi, eh? Umeelewa? Huda nini? Uzingatie mimi ni binadamu. Qur'ani ndio mwongozo wa maisha yangu ya kila kitu. Yaani usichague. Qur'ani ikikwambia tumekupeni nguo nzuri za kuvaa, lazima utafute nguo nzuri uvae. Tumekupeni chakula kizuri, lazima utafute chakula kizuri ule. Tumekupeni kinywaji kizuri, lazima utafute kinywaji kizuri unywe. Kinyume chake utajiumiza katika nafsi. Utaumiza kiwiliwili. Hatuchunguzi sisi wangapi katika mitaa yetu washaharibikiwa na viungo vya miili. Kwa sababu ya nini? Kutumia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kama kavibia full stop, havitakiwi kutumiwa na mwanadamu. Jamii zetu zimeumia sana hizi. Leo si wangapi tuna madhara makubwa ndani ya miili yetu sababu tulipo. Hatuchagui vyakula na hatuchagui kwa sababu imani yetu haijakaa sawa sawa tukapata vitu vizuri. Maisha yetu yamekuwa magumu, mabovu kwa sababu tunamtania Mwenyezi Mungu. Mimi nitakupeni mfano, na mfano huu napenda kutumia sana katika maisha yangu. Jana nilipata msukosuko mkubwa sana jana. Alikuja mtu anataka kutoa pesa pale kwenye kibanda cha kutoa pesa pale nyumbani kwangu. Kama binti yangu simu amtolee, anamwambia mmetumia shilingi 6,000 na mume wangu. Kwa hiyo kwenye Airtel kuna 6,000 nitolee mpate 5,000, nataka hii ni pesa ya chakula. Sasa yule mwanangu alikuwa katoka na funguo tu, hajapita ule mlango wako, akaja na simu akamtolea ile pesa. Pesa yenyewe akatazama kwa nini kwa salio hamna pesa. Lakini kabla hapo nilikuwa nishamwambia basi wewe nampa 5,000 wewe itabidi unipe 100 baadaye. Ananiambia sawa, kifunga duka utanipa. Sasa kuangalia salio kwenye simu hamna nini? Hamna dururu mwanangu. Na yule dada anambia mume wangu ananiambia nitumie pesa la salio na ndio pesa yenyewe hii ndio chajio changu. Hana tabia kunidanganya, lakini naona leo simekuaje? Sasa ile pesa nilishaitoa kwenye mfuko, nishampa kwenye mkono. Basi pale pale nilifanya sadaka ile pesa yangu. Nikafanya nini? Sadaka pale pale. Sasa mwanangu anasema baba, ile pesa umempa yule, nimempa yeye, sasa nitakafanya nini? Kushamwangalia salio, pesa leo hana. Na kisema pesa katuma pesa ya chakula. Huyu mume inawezekana akamdanganya kwa kuwa hajapata hiyo pesa. Shekhe, leo kuna mtu kanigea 50,000. Kangia shilingi ngapi? Kangia shilingi ngapi? 50,000 eh? Mmetoa 5, mmepata ngapi? Eh? Nimetoa 5 nimepata 50,000. Alhamdulillah. Nikakumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa ngapi? Moja kwa 10 eh? Kwa hiyo ina maana ile 5,000 ya jana imelipwa kwa kila shilingi 1,000 shilingi ngapi imelipwa? Kila 1,000 imelipwa shilingi ngapi? Kila 1,000 imelipwa shilingi 10,000. Mmetoa 5,000, mmepewa 50,000. Siku moja tokezea hapa msikiti mwetu hapa, alikuja tuna shida la mayatima wanne hawana pesa hapa. Tukaja tukachangishia pesa hapa. Mimi nikatoa pesa zangu binafsi mfukoni 20,000 nikazitoa pap. Kusema hizi ongezwe kwa mayatima. Asubuhi naamka tu, nafika nyumbani mke wangu ananiita, njoo mume wangu, kuna kijizawadi chako kimeletwa hapa. Nafungua mna 50,000. Mna shilingi ngapi? 50,000. Ukifanya matendo ya kiimani na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Kwa hiyo hapa tunaelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wapo miongoni mwa kikundi au miongoni mwa watu amanna billah, wanajidai wamemwamini Allah, lakini Allah anasema hawa hawajamwamini. Wama hum bimuminina, hawajamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena wanasema sisi tumeamini, tumemwamini Allah, tumeamini hadi siku ya mwisho, yaani tumeamini siku ya malipo. Sasa kama unaamini siku ya kulipwa, maana hii jambo ukitaka kuliangalia wazi unaliona, kama unaamini siku ya kulipwa, kwa nini usifanye matendo ambayo tukupelekea kupata mshahara mzito? Kwa nini usifanye matendo ya kupata mshahara? Mungu anaahidi kwenye sadaka, ukitoa jambo la ukitoa pesa yako katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaahidi 1 kwa 700. 1 kwa 700, sio 1 kwa 10.
Lakini Waislamu bado ndio kwanza wanahisi kama sio kweli, Mungu anafanya maskhara na hawezi kutulipa malipo hayo.